Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kupostiwa hapa bwana na Juma Lokole, alafu Juma Lokole akaja kutoboa siri moja nzito kwelikweli, ambapo kila mmoja amebaki anashangaa kwamba hiki kitu ambacho Juma Lokole akaweza kukiongea kina ukweli ndani yake au tu ni maneno ya Juma Lokole ya kila siku ambapo aga anajitungia. Unaona bwana, lakini Juma Lokole bwana akiongea kitu na kukazia sana kila siku kile kile, kila siku kile kile, basi jua huenda kikawa na ukweli ndani yake. So Juma Lokole mara ya kwanza aliweza kusema kwamba Kajala Masanja hawezi kurudi kwa Harmonize, sio mjinga kiasi hicho, kwa sababu Kajala Masanja kwa sasa hivi ana bwana yake ambaye ni tajiri, ana makampuni tofauti tofauti na hataki kumweka hadharani. Kwa hata mimi sitaki kumweka hadharani, lakini namfahamu na tunafahamiana na huyo jamaa na ana makampuni, ni tajiri. Hata Harmonize pesa ambazo yuko nazo hafikii kwa yule jamaa. Yani yule jamaa ana moto, ana moto, ana moto hatari. Kwa sasa akasema kwamba Kajala Masanja hawezi kurudi kwa Harmonize, ni ngumu kwake kwa sababu huko anapata kila kitu. Watu wakawa wamekubaliana na Juma Lokole kwa sababu toka wameachana na Harmonize, Harmonize aka move on akapata mzungu wake. So Kajala Masanja watu wanasema kwamba yeye hawezi tu kukaa single wakati ni mzuri mrembo, watu wanamuona wengi, yeye aendelee kukaa single, anasubiria Harmonize aje amtongoza tena. Kwa hiyo akasema ni kitu ambacho hakiwezekani, Kajala Masanja atakuwa na mtu wake tayari. Sasa Juma Lokole bwana sasa hivi tena akaweza kumposti hapa Kajala Masanja, alafu anakuja na kusema kwamba asante sana Kajala wangu, kwa sababu tunakumbuka jamani, kuna tetesi za Kajala kuwa amerudiana na Harmonize. Watu wanasema hivyo na nini kwamba Kajala Masanja karudiana na Harmonize kisirisiri. Mwijaku pia ameweza kutusanua hilo, kila siku anasema Kajala Masanja karudiana na Harmonize. Sasa Juma Lokole anasema asante sana Kajala wangu, tajiri kama tajiri kudadeki, akanyosha mikono juu akasema una akili kubwa sana, tulia hapo hapo sasa, hapo ni penyewe sasa, hakuna drama wala kelele. Akanyosha mikono juu akasema nyie, nina raha sana mie, akili kubwa Kajala wangu. Anasema suni mtamuelewa huyu binti ni mtu wa aina gani mjini. Alafu akaja akasema Kajala Masanja, shikamo mama, shikamo mama. Unaona, so Juma Lokole manake inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho Kajala Masanja bwana kwa sasa hivi kiko nyuma ya pazia kinachoendelea katika maisha yake, licha kelele pamoja na mihangaiko ambayo Harmonize anahangaika nayo, lakini kwa sasa hivi Kajala Masanja inavyoonekana kuna mtu ambaye amemkabidhi moyo wake na anampenda kweli kweli. Ndio maana Juma Lokole anasema sasa kwamba bwana Kajala Masanja, shikilia hapo hapo, hapo ni penyewe mama, usichoke wala usitoke. Huyu akaja akasema kwamba sema huyu mama sio binti miaka 40 na mtoto wa miaka 23, tafadhali bwana tuombe radhi sisi mabinti. Huyu hapa akaja akasema kwamba alo, sasa kwamba uongo huo kaa Paula na miaka 20 jamani. Sasa kwamba kwa hiyo Paula akiwa na miaka 20 nyewe mnamuona ni mdogo. Sasa kwamba mjinga ni wewe, anasema kwamba unadanganyika na mitandao. Huyo Kajala kaacha shule Makongo, nilikuwa naye darasa moja, kaacha form 3, mtoto kamzaa. Anasema sie tumemaliza form 4, mie nina miaka 41, yeye atakuwa na mingapi? Kwamba usongee usioyajua wewe, umewajulia hawa mastaa mitandaoni, wezio tumeanza nao kuyajenga mwaka 1997 Makongo High School. Unanieleza nini wewe? Eh. Huyu hapa amekuja kutoa ufafanuzi baada ya kuwa amebishiwa kwamba Paula ana miaka 20, akasema ni uongo, Paula ana miaka 23. Nimesoma na Kajala Makongo High School na alipata mimba akiwa form 3. Kwa sasa kwamba kwani kumaliza 1997 ndo lazima uwe na mtoto? Anasema kwamba kweli wewe ni mburura. Anasema kwamba watu wanamaliza 1992 na hawana watoto mpaka leo. Wakaja akasema wewe ndio umetokea wapi wewe? Hapa tunaongelea umri wa mtu, hebu peleka kule au ujinga wako. Huyo akaja akasema kwamba bado mpaka atakufa binti Masanja. Mwingine akaja akasema kwamba kwani kumaliza na mtu shule ndo umri wake mnalingana naye? Anasema mie nimemaliza na wadogo zangu na wakubwa zangu pia. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba huu ni binti au mama? Hebu acheni kutuona sisi wajinga bwana Juma Lokole.
Kwa sababu kwamba umeniwahi jamani, kaa yani huyu mama kawa binti ya mwingine. Akaja akasema kwamba unaona wivu tu, KAJALA karudi kwa mwanaume mwenzio, basi karudiana naye wewe sasa. Kwa sababu kwamba Wasafi mnampenda sana Harmonize, ila kwa ajili ya mshahara wenu kutetea yabidi mumseme vibaya tu, hamna budi. Wasafi bwana wanampenda sana Harmonize, lakini kwa ajili ya kutetea mshahara wao inabidi tu wamseme vibaya, hawana budi. Kina Juma Lokole hao. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani warembo huyu mwingine asa kwamba ndoa kwamba ndo hili Sugar Mami linalotaka kumbemenda mtoto wa watu Konde Boy. Mwingine asa kwamba KAJALA wewe ni wa moto, KAJALA wewe ni wa moto, kwa sababu kwamba unatumia nguvu kubwa sana kumfanya huyu dada amkatae Makonde, ila mapenzi waga ni ya wawili tu, wewe watatu. Kwa sababu kwamba si tulikubaliana mabinti ni waliozaliwa kuanzia mwaka 2000. Anasema jamani, na sisi wengine ni mashangazi au fomu limebadilika. Tujijue kabisa sisi wa kuanzia 1996 bado ni vigoli au tumeshazeeka. Aliyesema hivyo alikuwa ni Paula, kwamba bwana mabinti piskali ni zile ambazo zimezaliwa kuanzia mwaka 2000 tu, manake akiwa na yeye pia yumo ndani. Japo mwingine akaja akasema kwamba jamani Juma ukimpa kazi kwamba jamani Juma ukimpa kazi unawapa pressure marafiki zako wa karibu na ndugu zako wasiokupenda wote, maana maneno tu ni makali isivyo kawaida. Mimi tu nabaki mimi tu kwamba mimi tu mtu nabaki nishaelewa sijui maana gani. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole ni mnafiki sana, huyu naye KAJALA ni wa kwamba huyu naye KAJALA za mwamwa. Anasema kwamba yani akusikilize wewe usiompenda Konde Boy ni kama alikuibia mkeo, mnafiki mkubwa wewe. KAJALA, fanya kile ambacho moyo wako unapenda. Sasa umeshamuita za mwamwa alafu tena unamwambia afanye kile moyo wake unapenda. Okay. Huyu hapa kaja akasema kwamba bado najiwazia tu hivi kwamba nyie wote mshapata vitanda. Okay. Kwa sababu kwamba sasa nyie mnaosema KAJALA sio binti ni mama, mbona amezeeka kuliko yeye? Mwingine sasa kwamba sasa kama yeye ni binti na Paula atakuwa ni nani? Unahangaika sana. Kwanza Bolo alivyomkataa Harmonize angembemenda tu mtoto wa watu. Wacha dange amlipie babake madeni. Ana kwamba ana kazi gani huyo mama pia hapa mjini zaidi ya kudanga? Tunamfahamu. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko nazo daily.